Bwana Yesu asifiwe. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 7 kuanzia aya ile ya Yohana Mtakatifu sura ya 7 aya ya 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Bwana Yesu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha tena siku nyingine hii tukiwa na afya tele, tukiwa wazima. Neno hili ambalo linasema nasi leo kuhusiana na muda, kwamba wakati wetu upo. Na mimi nikwambie wewe rafiki yangu unayenitazama, unayenifuatilia, wakati wako upo. Hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kurudi nyuma, hauna sababu ya kuvunjika moyo, hauna sababu ya kusema kwamba basi hakuna mwendelezo wa maisha. Sikiliza, neno limesema wakati wako. Umelia sana mwaka uliopita, inawezekana umeomba sana mwaka uliopita, inawezekana umeomboleza sana mwaka uliopita. Hebu nikwambie kwamba mwaka huu sio mwaka wa maombolezo, sio mwaka wa majonzi, sio mwaka wa kilio, bali ni mwaka wa kicheko. Ni mwaka ambao wa kila mmoja nao, ni mwaka ambao wa wakati wako kufurahi, ni mwaka ambao wa wakati wako kuinuliwa. Kwa hiyo usichoke kuomba, usichoke kutafuta, usichoke kumuita Mungu, usichoke kumtafuta Mungu kwa gharama yoyote ile, kwa namna ile ambayo unaona Mungu anapatikana. Usiache kumtafuta, usiache kumtafuta, usiache kumtafuta, usirudi nyuma, usivunjike moyo, usivunjike moyo. Nami ninakuombea Mungu aendelee kukuimarisha, aendelee kukutia nguvu. Kwa hiyo jua kabisa kwamba mwaka huu ni wakati wako wa kufurahi. Mwaka huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Kwa hiyo nikutie moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Hebu simama tena, hebu inuka tena. Wakati huu ambapo ni mwezi tu wa kwanza, bado tuna miezi ya kutosha, miezi ya kuendelea kuutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo sema katika moyo wako kwamba mimi ni mshindi, mimi nitashinda, mimi ni wa juu na Mungu hata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazame mtumishi wako, mtazame mwanao anayepitia katika changamoto kubwa namna hii. Wewe ulisema akili ya mwanadamu inapofika mwisho ndipo wewe Bwana huanzia hapo. Nami ninamwombea siku ya leo ikawe siku ya ukurasa mpya. Nami ninamwombea mwaka huu ukawe mwaka wa kicheko kwake. Ninakataa roho ya huzuni, roho ya majonzi katika jina la Yesu Kristo. Ninamfarakanisha na kila mateso ya namna yoyote. Baba, ninamuunganisha na wakati mzuri, na wakati wa furaha, na wakati wa mafanikio, na wakati wa kicheko. Ukawe wakati wake mwaka huu wa kujenga, ukawe wakati wake mwaka huu wa kununua kiwanja, ukawe wakati wake mwaka huu wa kumpata mwenzi wake wa maisha. Katika jina la Yesu Kristo ninamwombea uso wako uwe pamoja naye na umpe raha na mfanikishe sawa sawa na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sante mpenzi mtazamaji, Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuinua. Nikutakie siku njema.